Ikhwatun fillah, fabimadha awsa ar-rasul al-habib sallallahu alayhi wasallam bihadha safar? Wasia gani ambao amehusia Mtume sallallahu alayhi wasallama juu ya safari hii ambayo tumeielezea? Asema Mtume sallallahu alayhi wasallama akimuhusia Abu Dharr al-Ghifari, lakini wasia huu ni wasia wa umma mzima. Ya Aba Dharr, jaddidi safinata fa inna al-bahra amiq wakthir min az-zadi fa inna as-safara tawil, fa inna as-safara tawil, wakhlis al-amal fa inna an-naqida basir, ila akhir. Anaambia ya Abu Dharr, jaddidi safina, likarabati jahazi lako, safina lako. Hakika bahari ina kina kirefu, safina inakusudiwa kuwa na maandalizi ya matendo, kuyafanyia upya. Hakika bahari ambayo ndiyo dunia ina kina kirefu na wengi wamezama katika kufanya maasia. Jadidi safina fa inna al-bahra amiq wakhlis al-amal, na uyafanye matendo yako kuwa ni yenye ikhlas, fa inna an-naqida basir, hakika Allah mtukufu anaona. Ikiwa mtu atatenda matendo yake bila ikhlas, akitaka sifa kwa watu, kwa nia ya watu wamuone kwamba fulani kafanya hiki, fulani kafanya hiki, atambue kwamba Allah mtukufu la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama, hakuna chochote kinachoweza kujificha kilichomo mbinguni wala ardhini, na anajua nia yako. Ukifanya matendo bila kuwa na ikhlas, matendo haya hayataweza kukunufaisha juu ya safari hii. Ya Aba Dharr, jaddidi safina fa inna al-bahra amiq wakthir min az-zadi, fanya kukusanya masruf. Mtu anapotaka kusafiri anachukua akiba, anajua hiki kitamsaidia mbele ya safari yake. Safari ya akhera, masrufu inayokusudiwa ni matendo yaliyokuwa mema. Fa inna safara tawil, safari tutakayokuja kwenda nayo huko ya kwenda akhera ni safari ndefu inayohitaji ziada na masrufu ya kutosha kabisa. Ma gharraka bi rabbikal karim.